I've been walking through this forest where the silence feels like stone.
Wewe unaenda wapi?
Every echo sounds
Umemisi kulima mchana huu, si ndio? Nitakupeleka kulima sasa hivi na jua hili. Arudi huko.
place I once called home. I keep reaching for the sunlight, but the branches pull me down. And the person I remember feels too far to
Odi.
Wewe umefata nini hapa? Kwa kuwa mmeona tumewapotezea, unahisi kama tumeogopa eh? Unahisi kama tumekuogopa?
Hapana, mimi wala sijaja hapa kwa ubaya, ila nimekuja hapa nilikuwa nataka msaada wenu. Yaani kifupi, nataka kujiunga na nyinyi.
Ujiunge na sisi kivipi?
Yaani nataka mnifundishe uchawi, kwa sababu nataka nipambane na yule ndugu yangu Kasongo.
Kasongo? Kasongo ndo nani?
Unakumbuka ile siku nilivunja chungu chako, kuna dogo nilingotana naye, yule ndo anaitwa Kasongo. Na msichokijua kuhusu yule dogo, yeye ndo alikuwa anawazuia kipindi kile mshindwe kunikamata. Kama mnakumbuka ile siku mlinikamata mkanileta kwenu hapa, ghafla tu mkaanguka, yeye ndo alikuwa amewashambulia. Na hata ile siku mlikuja kwetu pale mkanikaba, mamako akapiga kelele na ghafla mkakimbia, yeye ndo aliwashambulia.
Nini? Kwa hiyo kile kitoto ndo kumbe kilikuwa kinafanya mambo yote yale, si ndio?
Ndiyo, kile kitoto ni kichawi hatari, kione vile vile. Yaani ukimwona usoni kama mwema, lakini sio hata mwema, ni mshirikina balaa kale katoto, ni kachawi kahasidi. Kwa hiyo ndio maana mimi naomba mnifundishe uchawi ili niweze kupambana naye, na nyie pia mtaweza kulipiza kisasi kwa vile alivyowafanyia.
If I had the strength to whisper, I would say I'm not okay in this forest of trials. I am losing light each day. Sometimes I wonder if someone would notice if I disappear into the trees. Would my voice echo? Would my heart matter? Or just vanish quietly? In this forest of trials, I am falling to my knees. All the hope I tried to carry slips away like distant dreams. If tomorrow doesn't find me, I just pray.